Kwamba kazi tunafanya, si mtaendelea hivyo? Ya, tulikuwa na mkutano hapa, ulikuwa mkutano mzuri, tulibarikiwa kwa pamoja. Vile mlihudhuria tunashukuru, na pia tutawatangazia next, tutakuwa hapa, tutawatangazia mkutano. Sasa tunaendelea, tuwezi weka kikomo, maana Yesu yuaja hivi karibuni. Kumalizia vile tumetangaziwa wenzetu wale ambao wamepatwa na msiba, tuzidi kuombea. Ndugu wetu anazidi kupata nafuu akiwa pale hospitali, Neman wetu tunamwombea na wengineo, na Bwana asimame pamoja na maisha yao. Nataka kuwaleta wageni wale ambao wakati yetu because of time ni wakati wageni ambao umekuja siku ya leo kushiriki pamoja nasi, nafasi ni yako, utembee hapa mbele, tembea hapa mbele, utambulike. Asante, asante, karibu wageni wote, mjitambulishe kutoka hapa mbele na Bwana atawabariki. Oh, daktari, kumbe ni wewe. Karibu daktari. Daktari, unajua wewe sio mgeni, wewe ni mtu mshirika wa
Nitasalamia, mwambie Yesu anakupenda. Basi nami kwa majina ni Dr. Obed Guto Nusu. I'm the consultant in Green World Company International. Nafikiria hii kanisa ni langu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa last time na tumekutana na nyinyi kwa sehemu mbalimbali. Niliweza kupeana dawa hapa. Naendelea ndigana ko barotota naki gose kwa nywete riogo na kiogenderera. Mbobe nakora. Niko torega Family Bank 3 floor room number 4. Na tukokolea tunafanyia kazi pale. Kwa hivyo ukikuja nipigie simu na uniambie kwamba unakuja, kwa sababu unajua ukikuja katika ofisini huwa unalipa pesa za kuona daktari, na mwenye utakuja kuona ni mimi. Ukinijulisha kwamba mimi natoka Suneka, si nitajua mimi ni mshiriki wetu, utalipa 2,000 kweli? Utalipa za daktari peke yake. Kwa hivyo yale magonjwa ambayo tunashughulikia ni haya. Tunafanyia full body scanning na 2,000. Tunashughulikia cancer type 1, 2, 3, 4 usilete. Diabetes type 1 and 2. Kama sukari yako inaenda juu, leta. Kama inaenda chini, hiyo ni type 2, leta. Backache, goiter, heart diseases. Kama roho yako imeingira imekuwa kubwa, leta tukusaidie upone. Usipande ndege uende London, na sisi tuko hapa kwa sababu hizi dawa zenye tunadili nazo zenye zinatoka. Tuko na dawa za hypertension, high blood pressure, fibroids, ulcer, peptic ulcers, duodenal ulcers. Peptic ulcers ni zile zenye zinaleta kiungulia, na peptic ulcers na duodenal ulcers ni zile ambazo zimetoboa. Msamee kidogo nimeenda nimemaliza masaa. Eye problems, kama uko na shida ya macho, mimi macho yangu nitasimama hapo. Kuna kamawe fulani kanameanga ndani, yani ndani ya Yohana, na wale ambao wanalala katika kanisani, insomnia, wanalala kanisani, insomnia, soul disease, leta nikusaidie. Kuna watu wanalala kanisani, dakika 5 hivi anasinzia. Pastor akisema Bwana Yesu asifiwe, ndio sasa anaanza lazima ongee na sauti, ndio sasa yule anaanza kutingiza. Leta hiyo. Na stroke, kama mtu wenu anaenda hivi, na wacha ni wataarifu hivi. Kama hiyo stroke imesika mkono wa kushoto, lakini hii kidole hii itajikunja, atapona haraka. Lakini kama imejikunja, huyo mgonjwa atachukua muda sana kupona. Kwa sababu sasa masaa hakuna, ningesema magonjwa mengi, lakini sasa nimefikia hapo. Namba yangu ya simu tena nirudie, ni ile ile mko nayo tu, 0741 60 77 80. Nirudie hiyo namba ni 0741 60 77 80. Haya, mwisho niko na dawa. Kama unaona mtu wenu ni mgonjwa kila mara Kila saa, kila dakika ni mgonjwa, kila saa anarudia huyo mgonjwa. Wacha nikutaarifu hivi, science yenye nilifanya last, tuligundua kwamba the colon inabeba uchafu mingi. Your colon ni kamfuko kadogo kenye kako ndani ya tumbo yako, kamebeba nafsi zote zenye ziko kwa mwili yako. Sasa ukisafisha colon yako leo, na kuambia utapona kabisa. Unajua ukisafisha colon unaliwasi ugonjwa unaanza vizuri. Kwa hivyo safisha colon yako, kwa sababu muda hakuna. Tutaweza kuwasiliana na nitakuwa nanyi mpaka jioni. Ukiwa na shida, niko na dawa kiasi tu, sitakuhusia expensive sana. Utanitafuta nitakuongeleza. Mbarikiwe sana wabasia wetu, asanti na wote, asanti, mbarikiwe sana. Nitakaa hapa mpaka jioni, mbarikiwe sana.
Asante, asante. La Yesu Kristo mtakatifu na Mungu wetu wa majeshi, pokea sifa na utukufu kwa sababu ya umbali huu. Umekuwa Mungu wa karibu, mtakatifu na mwaminifu. Tumefikia wakati Baba tunapopata neno lako Jehova. Mtumishi ambaye amesimama kwa sababu ya kuligawa neno hili, tuwamfunika kwa damu ya Yesu. Baba, neno hili likapate kibali ndani ya maisha yetu. Asante maana unaenda kuhudumia kanisa lako. Tumeshusha kila nguvu za yule mwovu shetani, maroho chafu na vita, mapepo ya kusinzia, maroho za uchafu, mapepo yote yapate kushindwa katika jina la Yesu. Chukua usukani, maana wewe ni Mungu. Asante maana utahudumia mtumishi wako kwa Yesu. Tumeomba yote na kuamini. Amen. Thank you. God bless you.
Bwana asifiwe. Leo, today I can see the day is very good. Want to thank God that this morning the presence of God has been with us here.
Namshukuru Mungu kwa maana tangu asubuhi uwepo wake umekuwa pamoja nasi.
The presence of God has been with us
Uwepo wa Mungu umekuwa nasi tangu asubuhi,
because if you go through the programs,
kwa sababu kama ukienda kwa na ratiba
God has really spoken to each and every one of us at different levels.
ya kwamba Mungu ameongea nasi kwa viwango tofauti.
That one testifies
Hiyo ya kwamba inajulisha ya kwamba
that the presence of God is with us.
uwepo wa Mungu Nataka kushukuru Mungu kwa maana ya siku ya leo.
That He has given me again another chance to share with you.
Amenipa fursa tena ya kunena neno.
It's not my right.
Si kwamba ya uzuri wangu, sababu ya juhudi zangu,
It's not my power that you get a chance to speak, to stand between God and human beings.
Ya kwamba kupata nafasi ya kusimama katikati ya Mungu na wanadamu.
If or pastor,
Hata kama umekaribishwa na viongozi ama mchungaji,
it is God who gives that opportunity.
Ni Mungu ambaye anayepeana hiyo nafasi.
And that's why I want to appreciate this chance.
Hiyo ya kwamba nataka kushukuru kwa hiyo nafasi.
I also want to take this opportunity
Na ya kwamba nachukua hii fursa
to welcome you and listen to the word of God.
kuwakaribisha nyote ili mkasikize neno la Mungu.
Just listen to the word of God.
Ya kwamba sikiliza neno la Mungu.
As you listen to me,
Ukinisikiliza mimi,
as you listen to me,
ukiwa
Ehe. Togende togende, mukebirwanero togende, esegine ya Nyasaye. Mukebirwanero togende, esegine ya Nyasaye. Togende, mukebirwanero. Amen. Carry the full armor of God.
Beba silaha ya Mungu.
Carry all, put on the full armor of God.
Weka silaha kamili ya Mungu.
Put on the armor of God.
Weka silaha za Mungu. Valia silaha za Mungu.
And that's our subject today.
Hilo ndio neno letu siku ya leo.
Be transformed.
Tuliambiwa ya kwamba tunafaa kubadilishwa,
And as you get transformed,
na unapobadilishwa, Badilishwa.
start from inside. And once you are transformed internally,
Na ukibadilishwa kutoka ndani,
it is now easier to deal with the outside.
Inakuwa rahisi sana kuja nje.
And we were instructed
Na tuliambiwa ya kwamba
that the inner person can be transformed by the word.
Na mtu wa ndani anaweza kubadilishwa na neno.
The inner person is transformed by the word.
Mtu wa ndani anabadilishwa na neno,
And this word is Jesus Christ himself.
Na hili neno ni Yesu Kristo pekee.
And once that Christ comes and settles in you,
Na Yesu Kristo anapokuja badilisha,
and as he transforms you, as you go through the transformation,
na anapokubadilisha, na ukipitia hiyo hali ya kubadilishwa,
then you are given power and authority
na umepewa nguvu na mamlaka
now to be called the child of God. That's why I want to base my teaching today.
Na ndiyo maana nataka kuzingatia mafunzo yangu ya leo.
That as a child of God, as a child of God, who has accepted Jesus to be, now put on the full armor of God.
Kama mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, kama mwana wa Mungu Yesu akawa mkombozi, Na sasa valia silaha kamili za Mungu ili uyashinde,
How you can overcome. Why should you? So that when the day of evil comes,
ya kwamba siku ya maovu ikija,
when the day of evil comes,
siku ya maovu yakija, Itakuwa rahisi ya wewe kushinda.
you will be able to overcome. Put on the full armor of God.
Valia silaha kamili za Mungu,
Be prepared.
Kuwa uko umetayarishwa,
Because again we were reminded in the morning
ya kwamba asubuhi tulikumbuka nafasi yako na usimame,
and stand firm so that you can be able to see victory.
Ili uweze kuona ushindi.
If you waver, You don't stand firm,
Kama usiposimama,
if you will not be very firm,
kama hautasimama kamili imara, hauwezi kuona ushindi wako.
you will not be able to see your victory. You cannot realize your success.
Huwezi ona ushindi wako.
How you stand firm?
Unawezaje simama imara?
Put on the full armors of God.
Valia silaha kamili za Mungu.
Put the armors ready.
Weka silaha tayari.
Set your weapons ready.
Weka hizo silaha zako zikuwe tayari.
Set your weapons ready.
Weka hizo silaha za kuwa na nguvu za kusimama.
Utasimama.
Utasimama.
Amen. You will be able to stand when you have the weapons.
Utasimama wakati uko na hizo silaha.
If you knew when the day of evil will come,
Kama utajua ya kwamba siku za mauti zitakuja lini,
if you ungejua siku ya uovu itakuja lini,
ungejua ya kwamba kwa kumanya rituko lya mabaidi lirache tokunya kuimukia silaha.
you will not carry the weapons. You will leave them there so that when the day of evil is, you run and carry the weapons, you come and use them for a while,
Nigo rachitige garia ili ukimbie na usichukue, ili usichukue usitumie kwa wakati na usiweke huko mahali ambapo zilikuwa.
then you put them aside. That's not what I want to say today.
Hilo sio ambalo nataka kunena siku ya leo.
I want to say, and the scripture says,
Nataka kusema kama neno linaposema,
as a Christian, as a child of God, who has
kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, fikira zake ni kama sahihi za Kristo.
now carry the weapons.
Sasa beba silaha.
Carry the weapons so that when the day of evil comes,
Sasa beba silaha ili siku ya uovu ikija utakuwa
you will be able to stand. You will be able to overcome.
tayari kusimama, utayashinda.
You will enjoy your victory.
Utafurahia ushindi wako.
When the day of evil comes, you will be able to enjoy your victory.
Siku ya uovu ikija utafurahia ushindi wako.
You will be able to see victory.
Utaona ushindi wako.
You will see God winning the battle for you
Utaona Mungu akikushindania hizo mashida
if you really walk with the weapons.
kama utatembea na silaha.
Today, I was thinking about you.
Siku ya leo nilikuwa nafikiria kuhusu nyinyi.
And I, as a church,
Na kama kanisa
partly in one way or another, we have known one another.
kushirikiana kwa njia hii na nyingine,
We have known one another, yes.
tumejuana sisi kwa sisi.
So when I had an invitation that I'm the one preaching,
Wakati nilikuwa na ukaribisha ambao mimi ndio nitahubiri,
then I was wondering, which one can I give to you?
nilikuwa nashangaa kwamba ni neno gani ambalo nitawapa,
Which is the most appropriate word for you today?
ni neno gani sahihi ambalo ya siku ya leo
Then I realized I can be able to stand.
ili tusimame.
I want to list
Nataka kuyaorodhesha
the enemies that we are fighting with.
na maadui ambao tunapigana na wao.
Before you carry the weapons,
Kabla ubebe hizo silaha, jua adui zako.
know your enemy. Amen.
Amen.
As you prepare to go to war,
Unapojitayarisha ili kwenda vitani, jua adui zako ni wapi.
understand your enemy. You must know what kind of weapons he will be having.
Atakuwa nazo.
What type of skills this enemy could be having.
Ni ujuzi gani huyo adui wako atakuwa nao?
What is the background of this enemy?
Ya kwamba anatoka kwa njia gani, njia gani?
How does this enemy, your enemy?
Ukipata kumjua huyo adui wako,
It is now easier to carry the weapons.
itakuwa rahisi wewe kubeba silaha.
It is easy now to pick which is the correct weapon for this kind of enemy.
Itakuwa rahisi wewe kubeba silaha rahisi sahihi.
That's why I want us to identify
Hiyo ndio maana nataka kupeana
the enemies that we are fighting with.
maadui ambao tunapigana na wao.
In Ephesians chapter,
Sita usome mstari wa 10.
the Bible says that our
Biblia inasema si kuhusu wale ambao ni wanakuja kimwili,
fight is a spiritual war.
lakini vita vyetu ni vya kiroho.
It is not the enemies that we can see physically,
Si adui ambaye tunaweza kuona na macho,
But as Christians,
Ya kwamba kama Mkristo,
our fight is spiritual.
Vita vyetu ni vya kiroho.
Most cases, wakati mingi,
Wakati ebiro binge
most of us look at our enemies as our neighbors, our relatives, our family members, or our workmates and the people who surround us as our enemies.
Wengine wetu huwa tunaangalia kwamba adui wetu ni wale ambao tunaishi na wao, tunafanya kazi.
But today I want us to look at our...
Leo nataka tuangalie maadui zetu wa kiroho.
In the morning we were reminded
Asubuhi tulikumbushwa
that we should be having notebooks.
Tunafaa kuwa na vitabu.
Carry your Bible.
Beba Biblia yako.
Come with a notebook.
Ukuje na kitabu.
And be writing these things. You cannot remember all of them.
Na uwe ukiandika hizi vitu huwezi kumbuka zote.
So that even when you are alone,
Ya kwamba ukiwa peke yako,
you are able to make reference.
Utakuwa unapitia pitia.
Number one,
Neno la kwanza,
we are fighting
ya kwamba tunapigana
with the schemes of the devil,
na mambo ya shetani,
the plans,
mipango,
the schemes of the devil.
Tunapigana na mipango ya shetani.
Tokurwana n'obong'ainereria wa Saitani.
Tunapigana na ukora ambao ni wa shetani.
Tokurwana n'obong'ainereria wangu wa Saitani. Ese gitubwate emiroberiyo ya Saitani.
Mipango ya shetani.
Emetego ya Saitani.
Mitego ambayo shetani ametuwekea.
Oyo nere omobisa omotang'ani.
Huyo ndiye adui wa kwanza.
Igo nataka kubainyorera
Nitaka kuwakumbusha siku ya leo, kama Mkristo,
as a Christian, egento okorwana nakio,
kitu ambacho unapigana nacho, kitu ambacho kinachopiga mipango ya mwovu,
egento kegotorwania, the different strategies that the devil has set against us.
Vitu tofauti tofauti ambazo shetani ametuwekea.
And it is important for you to know that when you are a Christian, as you live as a Christian,
Na ni vizuri wewe kujua ukiwa Mkristo, ukiishi kama Mkristo,
we are fighting against the plans, the schemes, the designs, the tactics and the plans of the evil one.
Tunapigana na mipango na vitu ambazo zimetengenezwa na shetani.
That as you live,
Ya kwamba unapoishi,
the devil is planning.
Huyu mwovu anaendelea kupanga.
The devil is scheming.
Mwovu anaendelea kupanga Jinsi anavyotaka kukushusha chini.
how to bring you down. He understands you.
Anakujua vyema.
He knows who you are.
Anajua wewe yu nani.
He knows where you are strong.
Wapi.
So he plans in a manner that you will encounter your Christian status.
ili anaweza kupanga Ili njia inazo unaona
is the plans and the schemes of the devil.
Ni mipango ambayo shetani ameipanga.
Number two,
Ya pili,
rulers of darkness.
Wale viongozi wa giza.
Abagambi b'omosunte. Yes, viongozi wa the leaders or those who govern in the dark world.
Wale ambao wanaiongoza ile nchi ya giza.
In the world, in the spiritual realms,
katika ulimwengu wa kiroho,
tuko, we have two sections.
Tuko na sehemu mbili.
The heavenly realms,
tuko na
the world, the spiritual world of darkness,
tuko na nchi ya kiroho ya giza,
and the spiritual world of the light.
Na nchi ya kiroho ya giza ya.
So in the world of darkness,
Katika ulimwengu wa kiroho wa giza,
Wa giza. In the world of darkness,
katika ulimwengu wa giza
there are rulers of darkness
wapo viongozi wa giza
who have been assigned different areas to take care
wale wamepewa vitengo mbalimbali ili kuchunga,
so that they can fight against the kingdom of God.
ili waweze kupigana na kuumiza ulimwengu wa Mungu.
So as a Christian,
Sasa kama Mkristo
it's good to be aware
ni vizuri kujua ya kwamba
that we are fighting against the rulers of darkness.
tunapigana kinyume na viongozi wa giza.
These are the rulers
Hawa ndio viongozi
who are assigned, who are given duty
wale ambao wamepewa majukumu
to bring us down.
kupigana kinyume nao mipango ya hiyo giza.
The rulers of darkness also come and attack us.
Viongozi wa giza pia wanakuja ili waweze kudhuru.
Number four, fighting
Pia tunapigana
over those authorities of darkness.
wale ambao wako na mamlaka juu ya ulimwengu wa giza,
Those with authorities
wale wako na mamlaka
in the world of darkness.
katika ulimwengu wa giza.
Those are the ones who attack our lives.
Hao ndio wale pia tunapigana na nguvu
Of darkness.
za giza,
The powers of darkness.
nguvu za giza.
Number five,
Nambari ya tano,
we are fighting over the spiritual forces.
tunapigana na nguvu za kiroho,
Spiritual
misukumo ya kiroho
of evil.
ya mabaya, maovu,
Spiritual forces.
misukumo ya maovu,
Spiritual forces
misukumo ya kiroho inayoleta maovu.
that bring evil. The spiritual forces
Misukumo ya kiroho
are in the air.
ziko katika hali ya anga,
They are slightly above the earth. I mean the earth.
zimetoka chini kutokana na ulimwengu,
They are in between here up to where the sky is.
ziko hapa juu karibu na pia mawingu, mahali kuna mawingu.
The spiritual forces
Hii misukumo ya kiroho
that bring about evil.
inayoleta mambo maovu.
You know, today I realized we lack projected today
Ningekuwa nimemulika leo
how the spiritual realms or the heavenly realms, the heavenly, what we call heaven.
ningekuwa nimemulika juu ya mbingu.
You know, we have to, when I talk of heaven and the heavens, those are two different things.
Nikiongelea juu ya mbingu pamoja na mbingu,
Heaven
mbingu
is where God is.
ni pale ambapo Mungu ameishi, na hizi mbingu ndogo
But the heavens ni hapa hapa within the atmosphere.
ni hapa karibu juu ya hewa.
Are you getting me?
Mnanipata kweli?
Even some magician in Mombasa,
Kama kuna wale ambao wako na wala chawashughulike naye gwetanyirira se ya kimuika,
and that's why some of your relatives,
hivyo ndivyo wengine wenu wa marafiki zenu
they take your photo, your pictures,
wanachukua picha zenu,
and they take them to the magicians.
wanazichukua kule kwa wale wawanga,
And it is through that,
na inajulikana
it is through this picture
kwamba hizi picha
that they can network and connect with you
ya kwamba wanazichukua na wanatafuta network kuhusu wewe
through this heavens.
katika hizi mbingu ndogo.
Igo etokorwana n'emigambo y'ebirecha
Hivyo sasa tunapigana na hizo misukumo ya kiroho
birasense igura
ambazo ziko katika hii hapa juu ya nchi.
ebirecha bingi sana,
Ni maomba maovu mengi sana,
emiganda y'ebirecha
ni vikundi mingi sana za uadui.
buna bono
Kama sasa
Obong'ainereria.
Kudanganya.
Nekerecha ekemo.
Hiyo ni mambo maovu, ni uovu wa kwanza.
Endamwamu.
Kuwa na wivu,
Ribero. Okobwatwa n'obororo.
Kuwa unashikwa na uchungu, kukasirika, Uwizi.
Okogechigwa. Oboibi. Oboibi ng'ai bogachire no oboibi bore embeo igoro igaa.
Wizi uko katika hapa juu ya hewa.
Omanyete ase moigwete.
Sijui kama mnanisikiza.
Ekero ogotara.
Ya kwamba wakati unapotembea
Ebirecha bia oboibi noo bire.
hizo nguvu za giza ziko.
Nabo goeta etuka ya omonto.
Unaweza pita kwa duka ya mtu, Unaona ya kwamba kuna soda kule.
Kwarora esoda. Ekerecha kia oboibi kere ase embeo.
Ile shida ambayo ile ya giza ya uwizi ambayo iko katika hewa
Giakweberi ng'ong'use esoda eria kero oria takorochi.
Inakupembeleza ya kwamba ufute ile soda ya kwamba ule mwenyewe hakuoni.
Etokorwana na emeganda ya ebirecha bire ase embeo igaa.
Tunapigana na nguvu za giza ambazo ziko hapa kwa hewa.
Obong'ainereria.
Udanganyifu Ni mojawapo.
Nekemo kiabo. Obong'ainereria igoro yesito ase okoenda orusi.
Udanganyifu huko mahali ambapo unapoenda uende utoe
Igore in the form of yekerecha.
Huko ndani ya kwamba in the form of a spirit Yenye huwezi shika, Lakini inakuingia ndani, Unaanza kuingiwa na
Otabwate. Lakini gekogosoa. Wasoa. Kwaigwa bono.
Unajihisi ya kwamba sasa
Emeganda y'ebirecha.
Hizo nguvu za giza.
Amen. Ntoigwanene bono. Naende onye nomanyete emeganda y'ebirecha ngokwanera noere iga
Hizo misimu ya giza ya kwamba
Abegendete kobakorekania moigwa.
Inaendelea kufanya msikize
Buna bono obotantani gose obokorekani.
Ya kwamba ikileta utatanishi, Hiyo ni maovu.
Nekerecha. Ogotegena.
Kutoamini, Hiyo ni nguvu zingine za giza.
Nekerecha. Obworo.
Kuwa mtu ambaye ni mvivu,
I mean, obworo, laziness is another evil spirit.
Kwa maana ubworo ni ng'encho kutwara n'ekintu kyabirecha.
That's why I'm saying evil spirits that bring, I mean, spirits that bring evil.
Hiyo ndio maana nasema Roho ambazo zinaleta maovu,
Ebirecha ebinge bikoreta obobe.
Shida ambazo zina misukumo ya kiroho ambayo inaleta mabaya.
Sorry, but some of you are getting me, so I can continue explaining. I say in English or in philosophy,
Katika lugha ya Kiingereza, mambo maovu,
evil, evil is that which is painful.
Uovu ni kitu ambacho kiko na uchungu sana.
Anything evil,
Kitu ambacho ni cha uovu,
it causes, it becomes evil.
thamani yake Inakuwa ni cha uovu.
A banana is very good,
Ndizi ni nzuri sana,
but once it rots,
ikioza
it loses value.
Inatoa ile thamani yake.
Initially, it was a good banana,
Hapo mwanzo ilikuwa ni nzuri,
but now it has become a bad banana.
Lakini sasa imekuwa ni mbaya.
Anything bad
Kitu chochote ambacho ni kibaya Ni cha uovu.
is evil. Evil is destructive.
Uovu ni kitu ambacho kinaharibu.
Evil destroys.
Kitu cha uovu kinaharibu.
What is destruction?
Kuharibu ni nini?
Is removing value.
Ni kutoa dhamani.
You are a very good person,
Wewe ni mtu mzuri,
but when bad spirit enters you,
ya kwamba roho mbaya ikikuingia,
then you lose your value.
Unapoteza hiyo thamani yako.
Aye tori omorimo.
Wewe si mwongo, pia
Gekorusia obuya bwao.
Inatoa ile thamani yako, Unakuwa mwongo.
Kwaba omorimo. Tori kebago.
Wewe si mharibifu,
Lakini ekerecha kiobokebago kiagosoire,
lakini hiyo spirit ya uharibifu ikikuingia,
nario okoba omobe kwaba ekebago.
Unakuwa mtu mbaya.
Abanto bagogotama ng'oyo rero obeire ekebago. Botokorwana.
Tunapigana
N'ebirecha n'emeganda y'ebirecha
na nguvu za giza
bire ase ense igoro
ambapo viko katika nchi, Ambazo zinaleta mabaya.
bikoreta obobe. Tokorwana n'obong'ainiri bwa Saitani.
Tunapigana na udanganyifu wa shetani.
Eria kabere, twagamba twarwana n'abagambi
Kitu ya pili, tunapigana na viongozi katika giza,
ase omosunte. Naende twamanya korwana
na pia tunapigana na nguvu za roho
n'emeganda y'ebirecha chikoreta obobe.
zinazoleta maovu.
Amen.
Amen.
So be aware.
Sasa unafaa kujikuwa ni mtu ambaye uko tayari.
Rituko ry'obobe ekero rigocha asore,
Siku ya hofu inapokuja kwako,
aitha nabo rirarwa ase obong'ainiri bwa Saitani,
inaweza toka kwa udanganyifu wa shetani,
gose korwa ase emeganda y'ebirecha,
ama kutoka spiriti za giza,
gose ase abanene b'omosunte,
ama viongozi wa giza,
gose bari babwate chinguru ase esense eria y'ebirecha.
ama wale ambapo wako na nguvu katika roho ya giza.
Abakristo abange
Wakristo wengi
bekorire koba batari bang'aini.
wamejifanya kuwa wao sio ambao wako na hekima.
Mbuya komanya buna Saitani agokora egasi, gose oborwoti bw'omosunte naki bogokora egasi gocha asore.
Ni vizuri kujua kwamba shetani jinsi ambavyo anavyofanya kazi kuja kwako, pigana nasi.
Buna nabo orakana Saitani agocha buno physically,
Unadhani ya kwamba shetani anakuja kwamba akiwa mzima,
kumbe gagotoma chiagent chiaye.
kwamba pia anatuma wale wajumbe wake.
Na bagotoma bari nechinguru ase omosunte,
Anaweza tuma wale ambapo wako na nguvu katika roho ya giza,
gose atome abagambi be b'omosunte,
ama atume viongozi wa giza,
gose atomeke emeganda y'ebirecha
ama atumie hizo spirits za giza.
bikoiyerie. Nabo namanyete ng'a etopic eye bakebabere enkong'u.
Nilijua ya kwamba hii mada itakuwa ngumu.
Engaki eyemo, omosomba o Nyasaye okorokwa Elisha.
Wakati mmoja mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha,
Omosomba oye akamotebia, omokori egasi oye akamotebia,
mfanyikazi wake akamwambia
abanto bare isiko abachire abange sana gokorwana.
ya kwamba watu wamekuja hapa wengi sana hapa nje ambao wanakuja
Lakini Elisha akamotebia,
lakini Elisha akamwambia,
oise komanya abatonchokananete bare abange kobua moroche.
ujue ya kwamba wenye wametuzunguka ni wengi kushinda hao ambao umeona.
Oise gotegerera amang'ana ayio abere,
Uweze kusikiza hiyo maneno mbili.
nabo
Wakati alifunguliwa kuona,
akanyara korora
akaweza kuona
in the same world, ulimwengu huo huo, amalaika bono buna are amange
katika hiyo dunia huo hiyo jinsi ambavyo malaika ni wengi
agochi korwanesia, agochi kobarwanesia babwe abanto baria.
ambao wanaenda kuwasaidia kupigana na wale ili washinde wale watu.
Nonye nekero tomenyete intwe na Abakristo,
Hata wakati ambapo tunapoishi kama sisi wa Kristo, si rahisi kuviona.
teri rahisi bwata, lakini ekero omenyete
Wakati umeishi,
nabo okonyora chisegi chigoonchokananete sana.
lakini unaona vita ya kwamba vimekuzunguka sana.
Tori komanya rituko rira ekero rigocha gokobera ribe,
Huwezi jua siku ambayo itakukalia mbaya,
ekere chisegi nchire chinyinge sana.
wala kwa sababu vita ni mingi.
Naki ekero Paulo agotebia Abaefeso ng'a
Ni kwa sababu ndio maana Paulo anaambia Waefeso,
bogoria ebirwanerero kabe ang'e engaki ende yonsi
beba silaha, uwe tayari wakati wowote
korwana n'obobe.
ili kupigana na uovu.
Kabe ang'e kabisa
Kuwa mama imara
ase okoboko kwa Nyasaye agwo ase okobua gokorwa,
katika mkono wa Mungu, au maana ambapo ushindi unatoka.
oise gotenena ase chingencho chiao,
Ukisimama katika njia zako,
otateneneti ase okoboko okuya kw'obobui kwa Nyasaye,
kama utasimama katika mkono wa ushindi wa Mungu.
tokonyara kobua bire ase ense eye.
Naongea kuhusu roho za giza katika nchi
Bigocha ase amagima aito in different ways.
vinavyokuja katika. Nilitaka ukumbuke ya kwamba
Ababisa bao mbarabwo abo,
adui zako ni wapi na wanakuja kwa njia gani.
naende naki bagocha. Natebire tokorwana n'obong'ainereria bwa Saitani.
Nimesema tunapigana na udanganyifu wa shetani.
Kwa mfano,
Mfano, kutoamini, kuwa na shauku.
ogotegena, doubt.
Doubt
Kuwa na tashwishi
is one of the schemes of the devil.
ni mojawapo ya mipango ya shetani.
Fear
Kuwa na uoga
is one of the schemes of the devil.
ni mojawapo ya mipango ya shetani.
Shetani tagogocherera omonene
Shetani hawezi kuja yeye mwenyewe, anaweza kutumia uoga,
yagotumira obwoba, yagotumira ogotegena,
anakutumia kutoamini,
yagotumira obotantanu.
anakuwekea tashwishi,
Nogotegena togokobwatana tigansa ogotegena
na kutoamini huwezi kushika ili usikuse, na unakuja kiroho.
okore spiritual. Urabona nabo kurengerina korwa chisokoro chiaito twaigure bakogotana Yesu ngochari bwangu, Yesu ngochari bwangu
Kama kutoka mababu zetu tumesikia wakisema ya kwamba Yesu anarudi hivi karibuni.
mnataracha
Jinsi kama atakuja
nate manake tianirarakora kidogo
atakawia kidogo. Unasema ya kwamba acha nifanye raha kidogo, acha nifanye jinsi ambavyo nataka, nikirudi kanisani niweze kumalizia.
tianarakora mnatagete mmocha koba mogotu tianaraiwa none chibesa iga
Acha niipata pesa kwanza, nicheke kwanza.
ndari agachira
Nasema
nimaete egento ekegokora nekebe
najua ya kwamba hii kitu ambacho nafanya ni kibaya,
lakini tate koragekora ase amatuko makega manye kobatiswa
lakini nataka kukifanya kwa siku chache ili niweze kubatizwa.
obong'aineri bwa Saitani
Huu ni udanganyifu wa shetani.
nare kobaiyora rituko ria rero
Ningewakumbusha siku ya leo
buna muri moyo
jinsi ambavyo Mungu hai na venye tuko na safari kuelekea mbinguni,
naende buna muri esabari gochigoro moinyore eng'aki esegi egocha ase obogima bwao
tukumbuke jinsi ambavyo vita zinakuja katika maisha yetu.
tobasogecha abanto mocho muri nabo
Usiweze kuchukia watu ambao mnaishi na wao, ujue kwamba wao ndio adui zako.
okagana nabo ababisa bao abanto abange ase ekanisa their enemies.
Watu wengi wanajua ya kwamba hao ndio adui zetu, wanafikiria kwamba hawa ndio adui zetu.
They imagine that these are our enemies. Your enemy is not your neighbor.
Adui zako si ambaye unakaa na yeye.
I've already mentioned the enemies that are fighting.
Nimetaja maadui ambao wanapigana na wewe, Ya kwamba nimebakisha mmoja.
Although I've already left one. Omobisa bw'omoerio oyo.
Adui wa mwisho ni nani?
One self.
Mimi, mtu mmoja.
Okorwana na self.
Kupigana na wewe mwenyewe,
Etama yao, chirango chiao, obobe bwao, ebinto bibiko bime yao.
tamaa yako, kiu chako, ubaya wako, vile vitu ambazo zinatoka ndani yako,
Bono tiga obobe bitari korukorusiko buna obobereri bwa Saitani,
uache zisitoke kutoka nje kama udanganyifu wa shetani, but ziko ndani yako.
but they are centered in you. So omonto oyo tokorwana nere
Sasa mtu mmoja ambaye tunapigana yeye ni sisi, ni utu wetu,
is our own flesh. Ebinto tokorora na amaiso,
ni vitu ambazo tunaona na macho, vitu ambazo mdomo na thamani, vitu macho ambazo naweza kuona,
ebinto omonto ogotamani, ebinto amaiso akorora, ebinto atebaka ng'abande mbatang'ang'e bako, desires of oneself.
na zile ambazo niliona kwamba tamaa za mtu kibinafsi.
Amen. Those are the enemies.
Au ya kwanza,
Number one, korwana n'ababisa aba omobisa oyo twanyorire,
kupigana na huyo adui ambaye tumepata,
you must put on the following weapons.
unahitaji kuvalia ama silaha kamili za Mungu.
Number one,
Ya kwanza,
ekeene.
ukweli.
Korwana n'obong'aineri bwa Saitani,
Kupigana na unafaa kuvalia ukweli.
bweboyie ekeene buna omochibi.
Uvalie ukweli kama mshipi.
Omochibi gokogenda round ase omobere.
Mshipi unaweza kwenda kupita round katika mwili
Korwa chinsemo chionsi otware ekeene.
kutoka sehemu zote, ukweli na ukweli.
Ase chinkwana chiao,
Katika maongezi yako, kwa vitu ambavyo unafanya,
ase ebinto ogokora, obe omonto ogokwana ekeene.
uwe mtu wa kuongea ukweli.
Naki orabue, how can you overcome
Unawezaje ukashinda
the plans and the schemes of the devil?
mipango ambayo imewekwa na shetani
By tying truth around.
Your waist.
Kwa kuvalia mshipi wa ukweli.
Amen. Number two,
Cha pili,
obe noboronge, righteousness.
uwe mtu ukiwa kuna ukweli, kuwa na maisha ya uhaki.
Eyeko babuna
Hiyo ambayo inakuwa kama
eshield gose enguba yogotanga emirobori ya Saitani.
Hiyo ambayo inakuwa kama ni kama ngao ambayo ya kukinga mipango ya shetani.
Oboronge.
Ukuwe na haki,
Uwe a righteous person.
Uwe mtu ambaye anasimamia haki.
Mtu ametenda wema.
Omuntu okora maya.
Yes. Also in your life,
Katika maisha yako,
you carry on righteousness.
Upepe ukiwa ukifanya mambo ya wema.
In your place of work,
Katika mahali ambapo unafanya kazi, katika familia yako, mahali popote ambapo ulipo,
in your family, wherever you are, you be a righteous person.
Uwe mtu ambaye anasimamia haki.
We were being reminded in the morning,
Tulikumbushwa hapa asubuhi,
you start from inside.
Unaanza kutoka ndani.
Uwe trust in you.
Uwe mtu ambaye kuna Ukristo wa Yesu Kristo kamili ndani yako.
You are rich of the word of God.
Utakuwa ni tajiri katika neno la Mungu.
Then it is easier to fight your enemy.
Itakuwa rahisi wewe kupigana na adui zako ili usimame na uhaki.
So that you are a righteous person. Number three,
Ya tatu,
faith.
Imani.
So that
Ili
you can extinguish the arrows or the attacks of the evil one.
Ili uweze kujua jinsi ambavyo adui anajizuia.
Faith is the weapon,
Imani ni silaha,
is the weapon that you can use to fight, particularly the schemes and the plans.
Imani
In this context is living without doubt,
katika hili neno ni kuishi bila misukosuko,
without fear,
bila uoga,
without questions that go against.
Ambayo yana
Kutauliza maswali ambao inaenda kinyume na imani yako.
Aso kutabulia ama bolio yaba na mamicha na no kwegena kwao.
Once you start asking such questions,
Unapoanza kujiuliza hayo maswali,
even the devil gets a chance.
Hata adui yeye anapata nafasi.
And that's why you must have strong faith. I mean, strong belief.
Hiyo ndio maana unafaa kuwa na
Belief. You are able to testify.
Ya kwamba uwe na kuamini thabiti ya kwamba unaweza.
I wanted to bring out faith
Nitaka kuleta hiyo imani ya rahisi
in which is a bit unique.
Ile ambayo ilikuwa si ya kawaida.
Faith,
Imani,
a testimony.
Imani ya ushuhuda.
Where you are able to say
Mahali hapo ambapo unaweza kusema
what God has done for you.
Kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako.
To fight these wars
Ili kupigana na hizi vita hizi ambazo tunapitia,
that we go through, you must have a testimonial faith.
Unafaa kuwa na ushuhuda wa kiimani, kuwa na kitu ambacho cha kuthibitisha,
Faith of evidence.
Uweze kuwa na imani ya kuthibitisha.
By faith, Abraham obeyed and he offered his son.
Kupitia imani Abrahamu aliweza kuamini na akamtoa mtoto wake.
For that reason, he was counted as a faithful person.
Kupitia hayo aliweza kuhesabiwa kama mtu wa imani.
The faith I'm talking about
Imani ambayo naongelea
is faith beyond the ordinary faith,
ni imani kupita imani ya kawaida,
where it is faith of testimonies.
Mahali ambapo kuna imani ya maushuhuda.
You are able to document Your faith.
Unaweza kuweka orodhesha imani yako.
Where
Hapo Mkristo anaweza kusimama hapa na kusema nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona.
I was sick, I have recovered. I was not good, I'm now good.
Sikuwa mtu mzuri, sasa nimekuwa mtu mwema. Imefanyika.
Any faith must be accompanied with evidence.
Imani yoyote inafaa kupepwa na ushuhuda.
Any serious faith,
Imani yoyote ya
faith is actually not questionable,
imani haiwezi kuuliza maswali,
but faith must be accompanied with evidence.
lakini imani inaweza kuwa na vitu za kuthibitisha.
Whoever was counted as a faithful person in the Bible,
Yeyote ambaye aliyehesabiwa katika Biblia kwamba kama mtu wa imani,
even God testified.
hata tunaona maushuhuda za wa imani.
Testimonies of faith. Before people plan to attack, to come and attack you,
Watu before, kabla wapange ili wakuje kudhuru,
before the devil plans a scheme over your life,
kabla adui hakuwe na mpango katika maisha yako, hakuna ushuhuda,
he has some evidence. He knows you cannot stand this one.
anajua kwamba huwezi simama kwa hili.
By the testimony of your faith,
Kupitia ushuhuda ya imani yako unaweza kuyashinda hiyo mipango ya shetani.
you can overcome the schemes of the devil. Even the devil knows,
Hata adui yeye anajua,
even your neighbors who could be used as agents,
hata watu ambao unaishi nao watumiwa kama watu wa
they must have testimony. Angekufa
oyo na watu gukua anya tayo kwigena kwaye
kama sio imani yake. Huyu mtu ndiye anaimba sana.
omuntu na kwa bakotera mono
That's why he's living like this.
na kiako amete iga
These enemies and fighters.
inaweza tusaidia kupigana kinyume na hao maadui ambao tunaishi na wao.
Yes, another weapon
Na silaha nyingine
is salvation.
ni uokovu.
Salvation, which must be
Uokovu kuyazungumzia yote,
how salvation is a weapon.
jinsi ambavyo uokovu ni silaha.
That's why we must put our salvation open
Ni pia tunafaa kuweka uokovu wetu uwe wazi
in our ways of talking,
katika njia ambazo tunaongea, njia ambayo tunaishi huko nyumbani, inafaa kusema ya kwamba tumekombolewa.
the way we live in society must reflect that we are saved. And that's how you can overcome
Haya, hiyo njia ambayo tunaweza kushinda vita ambazo zinakuja kwa njia yako.
the wars that come to your way. Another weapon,
Silaha nyingine,
the gospel of peace.
Injili ya amani.
Omulembe gw'enjiri. Oh, yeah. Enjiri y'omulembe.
Injili ya amani.
Sword of the Spirit,
Ya mwisho ni upanga wa Roho,
which is the word of God.
ambalo ni neno la Mungu.
The sword of the Spirit, which is the word of God.
Upanga ya kiroho ambalo ni neno la Mungu.
When the day of evil comes,
Siku ambayo maadui uovu utakuja,
to find a way out,
ili kupata njia ya kutoka.
something difficult, is
Wakati unakutana na mambo magumu,
the word of God is a way out.
neno la Mungu ni njia ya kutokea.
Another weapon is prayer.
Silaha nyingine ni maombi.
Prayer in the Spirit.
Maombi katika unafaa kuwa na maombi kama silaha.
It is true to say,
Ni ukweli kusema
without prayer,
kama hakuna maombi,
if you don't pray,
kama hauwezi ukaomba,
if you have no prayer in you,
kama hakuna maombi ndani yako, ya kwamba hauna Mungu.
then you have no God. Because prayer
Kwa sababu maombi
is a communication, is a talking, is a reference
ni njia ya kuzungumza
to God or to your supreme being.
na Mungu ili kuongea na mkubwa wetu.
So To any
Kama huwezi kuongea na mkubwa wao wote, hivyo ya kwamba hujajitolea, ya kwamba wewe humjui, ya kwamba wewe hauna yeye.
then you have not submitted. Then you don't know him. Then you don't have him. If you don't depend on prayer,
Kama hauwezi kuwa na maombi,
if you don't depend on prayer,
kama huwezi jitolea kwa maombi, kutegemea maombi, kwa hiyo
tegemea, then you don't depend on God. Prayer is communicating to God.
ya kwamba maombi ndio njia ya kuzungumza na Mungu,
Then you don't have God.
ya kwamba wewe hauna Mungu.
Prayer is one of the manifestations
Maombi ni kitu muhimu sana
that you trust God,
ambayo unafaa kumwamini Mungu,
that you depend on God.
na kwamba unafaa kutegemea.
So when we say that we need prayer as a weapon,
Wakati tunasema ya kwamba tunahitaji maombi kama silaha,
we are saying that you must depend on communicating to God.
tunasema ya kwamba unaweza kutegemea kwa njia ya kuzungumza na Mungu.
You must depend on your God
Unafaa kutegemea Mungu wako kwa kila vitu ambazo zote zinakujia.
on all the battles that come. That's why we are guided
Ndio maana tunaweza kuambia ya kwamba
that you don't need to fight these battles.
hatuwezi pigana hizi vita,
You always need to inform the owner
tunaweza kuhusisha mwenyewe.
about who is.
Mwambie Mungu kwa kila nini shughuli zote ambazo zinakuja.
In brief today,
Kwa kumalizia kwa kubriefly kwa siku ya leo.
I never wanted to preach to you.
Leo sikuwa nataka kuwahubiria,
I wanted to teach you specifically
nilikuwa nataka kuwafunza kwa njia ya kipekee
the enemies on the other side
wa maadui katika sehemu moja
and the weapons that you can use
na silaha ambazo unaweza kutumia ili uweze kufikiria yangu.
to attain your victory. If you listen to my preachings,
Hivyo kama unaweza kusikiza kwa mahubiri yangu
last month, last year, this year, and the years to come,
last month kutoka nyuma na miaka ambayo inayokuja,
my preachings have a specific kind of message.
maisha ya mahubiri yangu yako
Huwa na ujumbe maalum.
na ujumbe maalum.
Amen. Leo mmetoka sana lakini I understand. We have Nehemiah was a prophet of hope. Si ndio?
Tuwatene mayo ile mubani
Ezekiel was a prophet of restoration.
Ezekiel ya mubani kila umubani alikuwa na ujumbe wa kipekee.
Has a special message. My desire is
Leo neno langu kubwa ni kwamba ya kwamba mahubiri yangu yawe katika njia ya utakatifu
that my preachings are on holy living, victorious living.
au katika maisha ya ushindi, katika maisha ya ushindi,
Obogima bw'obubwi. Amen. Just listen. You compare my notes, they are all headed.
ya kwamba sikiza na ukapitie yale ambayo nimefunza,
It is towards victorious living.
utaona ya kwamba ni kwenda katika maisha ya ushindi.
So today I'm reminding you once more.
Ya kwamba siku ya leo nakumbusha,
As we journey, as we go to heaven, we
tunapoelekea hii, tuwe watu ambao tuko tayari kupata ushindi.
be prepared to be victorious
Tuwe watu ambao tunapata ushindi
by carrying the armors that God has given us.
kwa kubeba silaha ambazo Mungu ametupa.
The word of God, having faith, prayer,
Neno la Mungu, kuwa na imani, kuwa na mtu mwombaji,
ekeene or truthfulness, a righteous life, an upright life.
uwe mtu wa kuongea ukweli, kuwa kuishi maisha ya ukweli, kuwa na mambo ya msimamo mzuri.
You will not be overtaken by these wars.
Huwezi kuchukuliwa na hizi mambo ya vita.
You cannot come and say, you know, I found I have backslidden without knowing.
Huwezi kuja na useme nimerudi nyuma bila kujua,
Once you know who you are,
ya kwamba ukijua ya kwamba wewe ni nani na uchukue nafasi yako na usimame imara,
and you take your position, and you stand firm, you stand still, you will see the victory.
utaona ushindi.
I have heard many people crying.
Nimesikia watu wengi wakilia wakati watu
When people are praying, they are always praying as if they are already defeated.
wanaomba ya kwamba wanaomba kama wale ambao wameshindwa.
Why are you praying?
Jua,
Why can't you pray as a victor?
mbona usiombe kama mshindi?
So once you know your weapons,
Ya kwamba ukijua silaha zako,
be assured you are a winner.
Kuwa kwamba wewe ni mshindi.
Whichever style, whichever time
Hata kama ni njia gani, licha kwamba ni wakati gani adui atakapokuja, utakuwa ni mshindi kama utasimama imara katika mkono mkuu wa Mungu ambao unaotupa ushindi.
the devil comes, you will be able to overcome if you stand firm in the mighty hand of God that gives us victory. It is the hand of God that gives us victory.
Ni mkono wa Bwana unaotupa ushindi.
It is not our wisdom.
Si hekima yetu,
It is not how much you are knowledgeable.
si wakati uko na ujuzi namna gani, ni kupitia mkono wa Bwana.
It is by the hand of God. Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, mtakatifu. We thank you, we bless your name, Lord. Thank you because of your goodness and thank you because of your servant ambaye ameleta neno lako Jehova. Baba, utabariki, utamwinua, utatenda mema kadiri na mapenzi yako. Kanisa ulibariki, kutana na mahitaji yetu, simama nasi, tutie nguvu katika hii safari. Hatutaweza bila wewe, bali ukiwa nasi yote yanawezekana. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe. Kwa Yesu Kristo tumeomba yote na kuamini, amen.